Daudi akasema, Mungu, nianguke kwenye mikono yako. Watu hawa wamekosa nini? Mimi nimefanya dhambi. Jambo ambalo Mungu akumwambia Daudi alilifanya. Na watu wakahesabiwa, na watu wamepigwa, watu wakafa, na hawahusiki kwenye dhambi ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kiongozi yoyote wa kanisa hili la Mlima wa Moto, hakikisha umejazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa, njoo kwa wazi, kwa siri, tutakuombea ujazwe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hatuendiendi hivi tu. Unajua mimi niliokoka pale nani pale wapi pale Arusha, mwaka 1976 pale mkutano wa Mboisi Scrolla pale, basi nikapita mbele pale. Ni mtu wa siku nyingi sana katika huduma, hana Roho Mtakatifu. Haututishi na miaka yako. Baskata makaraba keba rebesata makoyaba. Haumtishi mtu na miaka mingi kanisani au kwenye wokovu. Tunatishika na Roho Bwana akisema, tunatetemeka Roho Bwana akisema, tunatetemeka. Basebeka barabaka tamakarabaka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Rima kata ya baka seka takarama kayaba. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Nataka tukinena kwa lugha hapa, watu wote pa kule mwisho wananena kwa lugha. Shetani hasikii. Hii ni lugha ambayo kwa kweli sijui niiteje hii lugha. Nikisema ya kimataifa nakosea. Hii si ya kimataifa hii. Hii ni lugha ya mbinguni. Wanaijua wale tu waliojazwa. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako leo, utajaa Roho wa Bwana, utajaa, utajaa leo kwa jina la Yesu. Usikae na mazoea. Bwana asifiwe.